Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ya Mungu ambayo yana nguvu zinazofanya kazi. Nataka leo tuangalie Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba leo jitangazie ushindi wa kimungu. Leo jitangazie kwamba hakuna baya lolote litatokea kwenye maisha yako siku ya leo. Hakuna baya lolote litatokea kwenye maisha yako, maisha yako yote. Unajua nguvu ya kujibariki ulionayo kwenye ulimi Mungu alishakupa. Ndio maana kwenye maandiko anakwambiaje kwamba kifo na uzima vyote vipo kwenye ulimi. Lakini pia anasema hivi kwamba mtu atakula matunda ya ulimi wake, matunda ya maneno yake, matunda ya kauli zake. Leo nataka utamke hivi kwamba Mungu ameshaniokoa kwenye mitego ya wawindaji, ameshaniondoa kwenye tauni iharibuyo. Tauni iharibuyo ni nini? Tauni iharibuyo labda ni nguvu za waganga, washirikina, wachawi, watu wa giza, ishara zao, kila wanachokifanya cha siri ili kikuvuruge, kikuharibie, kivuruge mipango yako, kivuruge uchumi wako, kivuruge familia yako, kivuruge mahusiano yako, kila chochote kinachofanyika cha siri ili kiwe ni kizuizi cha maisha yako, zile ni tauni ziharibuyo. Yale ni mambo, ni mitego ya wawindaji. Sasa Mungu amesha kwambia kwamba ataiharibu na kuivuruga. Na wewe atakuagizia malaika zake kama mbawa, na utapaa, utawakimbia na hawatoweza kukugusa, kwa sababu uaminifu wa Mungu ni ngao na kigao. Yaani ina maana Mungu ni mwaminifu kwa kile anachokisema. Ukiona Mungu ametamka neno kwenye maisha yako, wewe nenda na uhakika 100.100% kwamba hakika Mungu atafanya. Na leo amesema hivi kwamba hautaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, kwa sababu najua usiku watu wa giza wanatumia fursa hiyo kutembea ukiwa umesinzia njiani au kokote kule uliko, kwamba kwa sababu giza likishaingia huenda wakuu wa giza waanze kufanya kazi. Lakini Mungu anakwambia hivi, usiogope kwa sababu yeye yuko upande wake. Haijalishi ni mishale itaruka mchana au hofu zile za usiku, utembeapo gizani au tauni inayopitia gizani. Tauni inayopitia gizani, ina maana kuna vitu utalishwa usiku umelala. Kuna maneno atatamka ili wakuingizie vitu vya giza. Kuna vitu atatuma ili vikuathiri, vivuruge maisha yako, vivuruge nyota yako, vivuruge nuru ya maisha yako. Mungu ameshatamka kwamba hayo yote yameharibiwa. Hata ile adhuhuri unaamka tu, inawezekana uwe na wasiwasi hivi, leo kazi yangu itaenda, maisha yangu yataenda, ninakoelekea kweli nitafanikiwa? Sasa leo sema nitafanikiwa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ameshasema ataharibu zile giza tauni, hata zile zinazoamka ile adhuhuri. Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu yuko ubavuni mwako, Mungu yuko mkono wako wa kuume, Mungu yuko pande zote za maisha yako. Leo unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuamini kwamba mimi siogopi jambo lolote hapa duniani. Woga wako ndo tiketi ya kuwakaribisha watu wabaya kuharibu maisha yako. Woga wako ndo tiketi ya kumruhusu shetani afanye jambo na uharibifu kwenye maisha yako. Usipoogopa vitisho vya adui, adui ataogopa. Usipoogopa vitisho vya shetani, shetani atakuogopa na kukukimbia. Jambo baya hauwezi ukaliepuka kwa kuliogopa. Jambo baya unaliepuka kwa kuonesha ujasiri na kutoteteleka kwa namna yoyote. Ni kweli yawezekana umepitia hasara, Ni kweli yawezekana umepitia changamoto, ni kweli yawezekana imefikia hatua kwenye maisha unaona ni kama umechoka, umekata tamaa na matatizo chungu nzima yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini leo kuna neno la ushindi ninalolitamka leo ndo linaenda kutokea kwenye maisha yako. Leo mimi natamka hivi, wewe umebarikiwa, wewe unalindwa na Mungu, wewe nyota yako inang'ara, nuru ya maisha yako imesharejea. Wewe inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Watu watakusanyana siku ya leo kukuletea uvumba, kukuletea manemane, kukuletea utajiri wa mataifa. Dunia itakutajirisha, watu watakutajirisha, maadui watakutajirisha, na kila sehemu utakakokuwa patakuzalia utajiri, patakuzalia mafanikio. Mikosi sio sehemu ya maisha yako na imeshaondoka. Nacho ninaposema hivi, giza limeshaondoka, sio sehemu ya maisha yako. Laana sio sehemu ya maisha yako. Dhambi imeshaondolewa, sasa umesamehewa, na sasa Mungu yuko upande wako na anakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Tembea kifua mbele, jiamini kwamba wewe, hiyo ni hofu ya usiku, hofu ya mchana, mishale inayoruka kila mahali, kila sehemu, nakupa uhakika hakuna hata nukta moja ya dhara litakalotokea kwenye maisha yako. Wewe amini tu, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali. Hakika Mungu yuko upande wako na anatenda jambo mpaka leo. Mungu wa mbinguni hajawahi kukuacha na anakujua tangu tumboni mwa mama yako. Leo nataka tufanye kitendo cha kiimani ambacho hakika kitafanya jambo la thamani kwenye maisha yako. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba imani bila vitendo hiyo imekufa. Lakini pia kwenye maandiko matakatifu ukipitia Isaya 10:27 anasema hivi kwamba itakuwa siku hiyo, na siku hiyo ni leo leo, mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake, uchawi wake utaondoka shingoni mwako, nazo nira zitaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nataka amsha maji yako na mafuta yako, ni yabariki, kayatumie kokote kule. Mkono wa Bwana utauona, baraka za Mungu zitakuandama, utukufu wa Mungu utakuonekania, na hakika kila utakachokifanya kitafunguliwa, ukitafanikiwa, na hakuna chuma ulete, hakuna giza wala hakuna uchawi utakaoharibu maisha yako. Amsha maji yako, amsha mafuta yako, ni yabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nayaleta maji haya na mafuta haya mikononi mwako Yesu Kristo, kayabariki. Yamebadilika, sio maji ya kawaida wala mafuta ya kawaida, yamegeuka ni maji ya upako na mafuta ya upako. Yatatumika na nguvu za Mungu kutenda miujiza, kutenda ishara, kutenda maajabu, kuharibu nguvu za giza, kuteketeza uchawi na kuharibu kila kazi za watu wa giza, viumbe vya giza, wanyama wa giza, matamko ya giza na kila chochote kinachofanyika kumdhuru mtu huyu kimeharibiwa, kimeteketea na hakitoweza kumdhuru. Milango ya baraka na mafanikio ya mtu huyu itafunguliwa na imefunguliwa kuanzia sasa. Baraka zote za mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, za angani, za ardhini, za nchi kavu na kwenye maji zitamwandama, na utajiri wa mataifa utamwandama mtu huyu. Amebarikiwa, amefanikiwa, amestawi, nyota yake inang'ara, nuru ya maisha yake inang'ara, na hakuna wa kumlaani mtu huyu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maji haya kayatumie yana nguvu za Mungu zinazotenda kazi. Mungu amesha kubariki, hakuna wa kulaani kwa jina la Yesu Kristo. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafunike kwa damu yake Yesu Kristo. Amen.